Ushauri huo umetolewa na wajumbe wa Kamati ya Utalii ya Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi chini ya mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Fatuma Ramadhan Mohamed wakati walipofanya ziara ya kuwatembelea wakulima kwa nyakati tofauti na kusikiliza changamoto zinazowakabili. Hivyo wamewataka wakulima hao hususan akina mama kufuatilia fursa ikiwemo fedha za mikopo ili kuendesha shughuli zao, huku wakiwashauri kuitunza miundombinu ya mabonde.
Wenzangu, tunapokaa vikundi kama hivi vya kina mama, tushaanza mambo ya kilimo, lakini sisi kina mama tuna fursa nyingi serikali yetu imetupatia. Kuna fedha za mikopo, kuna fedha za halmashauri za 442, wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo niwaombe kina mama wenzangu, tukikaa hivi tufungue basi vikundi saa hizi, tuanze kuanzisha na vitu vingine pia. Mtaona leo mmelima mpunga hapo, kesho mtaona fursa ya kwenda kulima mboga mboga, na mikopo inatoka mabenki CRDB, yani tumerahisishiwa.
Kama ni sehemu ambapo panavutia, aseme kabisa hapa panalimwa kitu fulani, na ajue kabisa hapa serikali imewekeza fedha nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi wenzangu, tuhakikishe mabonde yetu haya tunayaweka usafi, ile miti ambayo inakuwa ile tuikate sisi wenyewe, tusisubirie serikali ije.
Kwa upande wao wakulima wa mabonde hayo, Abdalla Juma Abdalla ambaye ni katibu wa bonde la Mlemele pamoja na Omar Saidi ambaye ni mwenyekiti wa bonde la Mangwena wamesema licha ya serikali kuendelea na juhudi za kuwashika mkono wakulima hao, zipo baadhi ya kero ambazo zinaendelea kuwakwaza.
Kwa hivyo serikali ilikuja pale kufanya tathmini yale majumba ambayo yanafikiwa ni maji na wameshalipa serikali. Sasa hatua tunayosubiri ni kuja kuliboresha lile bwawa likaikwa vizuri likawahudumia watu. Kwa hivyo changamoto nyingine ambayo pia si kiasi chetu, kuna barabara pale katikati kadiri walivyoijenga, lakini maji ya msimu kama huu wa mwaka yanapita juu.
Tunashukuru Wizara ya Kilimo kwa juhudi zao kubwa ambazo kila wakati huwa tunabana roho hawa tunapokuwa wakulima, tunapokuwa kazini kama hapa, huwa hatuna pahali pa kuweza kujificha mvua.
Upande wake naibu waziri wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Dr. Salum Soud Hamed amewataka wakulima kufanya kazi kwa mashirikiano ili kuepuka baadhi ya matatizo katika shughuli zao za kilimo.
Ina maana umuhimu wa kufanya kazi kwa pamoja, hata ile changamoto ya panya, yule anayeweka dawa manake liwekwe bonde zima, lakini ikiwa wameweka wakulima watatu, wakulima watano hawajaweka, au watakufa leo, alafu wale wakule watapungua, watakuja huku. Kwa hiyo ile changamoto inakuwa haimalizi.
Ziara hiyo ya wajumbe wa kamati ya Baraza la Wawakilishi imetembelea bonde la Mangwena, Mlemele, hala la kuhifadhia pembejeo za kilimo Kizimbani Wete pamoja na Dodeani. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, biashara na uchumi, ni mimi Molde Hamisi.